Dullvani afai kuwa king wa comedian Tanzania?
Yule kashapotea. Unajua yule pale ni mzee sasa hivi kwa sababu kaanza muda. Huu muda ni wa new generation ya comedy Tanzania. Kwa hiyo asizalau, sisi ndo tumemtoa Khaligraph. Wewe ulianza kumjua Khaligraph kwenye nyimbo gani?
Stand up comedian ambaye anakuja au unaweza kusema upcoming ambaye mwenye nguvu na kasi ya tofauti. Inakuwaje mzee?
Poa kama vita.
Kama vita.
Hapa kama vita.
Wanamuita Wizkid. Lakini tumekuona kwenye comedian. Hii Wizkid na kuimba na wewe comedian, what for mzee? Kwa nini umejiweka kwenye engo ya Wizkid kwanza? Tuanzie hapo.
Unajua mimi ni Wizkid yule ambao ukimwagiza kwenye Alibaba waga anakujaga. Yaani kwamba kuna Wizkid mwenyewe, alafu kuna yule Wizkid ambao ukimwagiza tu kwenye Alibaba ukalipia dola kama 5 na kujaga mimi. Ila issue yote ni creativity. Yaani kucreate vitu ambavyo vinaweza kafanya Tanzania na nchi jirani kuunga umoja kwenye tasnia ya sanaa ambayo tunafanya, au tuseme kwenye industry ya hii game ambayo tunafanya.
Wasanii wanatafuta sasa hivi kwenye project zao ambazo wanakuwa wameachia. Malipo yanakuwaje na mipango ya kazi inakuwa vipi? Yaani mnakuwa kwa sababu hao mastaa mna share tu bure au kuna malipo ambayo yanafanyika?
Siku hizi wana muziki niseme kwamba wanatusupport sana comedy, cause makomedi wengi sasa hivi ndio imekuwa kama chanzo chao cha kupeleka muziki wao mbele, kwa sababu ukiongelea kama TikTok, platform ya TikTok inafanya vizuri, au niseme mtandao wa TikTok unafanya vizuri. Na sasa hivi ukitaka kubrand nyimbo yako lazima upitie mtandao wa TikTok, unajua. Kwa hiyo lazima watupe umuhimu, kwa sababu tuna umuhimu wa kupewa. Ya tunapeleka nyimbo zao, ndio maana kwenye matamasha yao kama hayo wanakuwa wanatualika.
Sawa, tumeweza kuona mnafanya project za wasanii, ngoma mpya ambazo zinatoka. It means mnajua game ya mziki inavyoenda. Mziki gani ambao unakuwa una kasi, mziki gani ambao unakuwa unafanya soko zuri, yani kwenye soko, au sio? Amapiano na hip hop sasa hivi zimeenda kuingiliana kidogo. Wewe una kauli gani juu ya hii issue kwamba Khaligraph aliweza kusema wasanii wa Bongo kwenye rap hawamuwezi kabisa na sasa hivi wamepotea, wanasupport amapiano? Wewe upo kwenye game ya mziki kusupport project zikitoka, unaweza kuongea kitu gani juu ya kauli ya Khaligraph?
Kwa East Africa mimi ninavyosema au ninavyoona, kwa sababu ukijua kila mtu na upeo wake, si unaelewa? East Africa, yani mataifa mengine ukiacha Tanzania, wengi sana wana trend kupitia sisi. Yani katika nchi ambayo inaendekeza sana skendo, nchi ambayo ina kila kitu ambacho utafaidi kwenye swala zima la social media, Tanzania imeshika sana. Huyu nani wanamuita Khaligraph Jones. Yani amejulikana East Africa kwa sababu ya Tanzania. Ndio maana hata juzi juzi hapa kaomba remix ya nyimbo ya Kondeboy, unaona? Yeah, kwa hiyo lazima wao wanatutegemea sisi kwenye kila kitu chao ambacho wanafanya, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaopeleka mziki wa Afrika duniani.
Mwambie neno moja Khaligraph, huenda likawa elimu kwake.
Kwamba usidharau ulipotoka, sawa? Kwa sababu sisi ndo tumemtoa yeye, amejulikana kwenye mataifa mengine, sorry. Kwa hiyo asidharau, sisi ndo tumemtoa Khaligraph. Wewe ulianza kumjua Khaligraph kwenye nyimbo gani? Ndio hivyo kaka. Sisi ndo tunawatrendisha wasanii wa East Africa wote. Tanzania imeshika namba 1 sana.
Kwa kumalizia, inasemekana comedians nyinyi hampendani kabisa. Na wanasema Dullvani ni mtu ambaye anajisikia sana. Wewe kwa upande wako inakuwaje? Yaani ikoje? Dullvani unaweza kumdefine vipi?
Unajua hamna mtu ambaye anajisifiaga mwenyewe. Unaweza ukajisifiaga mwenyewe alafu Watanzania au wananchi wasikupe huo usifio ambao unajiona kama umefika. Naweza nikazungumza kwamba Watanzania watu ambao wanaangalia sanaa sasa hivi inavyoenda comedy, wao ndo wanaweza wakatoa kwamba huyu ni king, huyu ni nani, huyu ni nani. Ndio maana tunasema kwamba kila mtu aweze akajichagulia yani uongozi mwenyewe. Kama yeye anajiita mtu muongozi wa comedian, basi Watanzania ndo wataamua kama awe yeye au mtu fulani ambaye anafanya.
Unahisi Dullvani afai kuwa king wa comedian Tanzania?
Yule kashapotea. Unajua yule pale ni mzee sasa hivi kwa sababu kaanza muda. Huu muda ni wa new generation ya comedy Tanzania. Kwa wale wazee wazee ambao wametoka muda huo ambao umepita, hatuwezi tukawahesabia kwamba wataliingilia ile game. Yaani kama Musa Kitale tu.
Sio kama legend atakusaidia wewe katika kukua the way unavyokuja kwenye soko la comedian.
Atanisaidia vipi kukua wakati upande wao tushaumalizaga? Yaani kwamba upande wao tushaumalizaga, sasa hivi tupo kwenye new generation.
Unasema?
Yeah, hivyo kama ulivyosikia.
Dullvani anakusikia lakini.
Nisikie hapa mimi naongea kitu true, unajua? Lazima uongee kitu ambacho unakiona au watu wananchi wanakiona. Yeah,
Ungependa umshauri ushauri gani Dullvani?
Yaani Dullvani mimi naweza nikamshauri kwamba afanye kazi. Ajaribu kubadilika pale alipoanzia, watu wamuone kwamba anakuwa. Unajua watu wamemsupport sana lakini hawamuoni kama anakuwa. Si unajua? Yaani kila siku uko pale pale, abadilike aje huko ambako new generation tupo. Tufanye game pamoja.
Kitu gani Wizkid anacho? Wizkid wa comedian, Dullvani hana.
Mimi nikifiwaga waga naomba zile hela za lambilambi ila yeye hajaomba.